Ndani ya masaa kama moja au mawili, Yasini amerudi nyumbani anatema damu. Ananiamsha. Wenzao wanamwambia mama kalala, huyu anajisikia vibaya. Hapana, nataka nimwambie mama akakuta wenzie. Mimi nimepigwa. Akawataja mapolisi waliompiga pale. Akaondoka. Alikuwa analala pale pale, akaondoka. Kafika nyumbani asubuhi, hali ile pale ikawa tete. Mimi nimeondoka, nimeenda kwenye kikao, napigiwa simu, Yasini amekufa. Ha, mtu saa 3 tu nilikuwa naye mimi, anakufa kwa ugonjwa upi? Anasema anatapika damu, anafanya nini? Mtoto kaenda hospitali kapoteza maisha. Lakini maaskari wapo na rushwa, mara wako kijiji hicho, mara wako huko wamekaa. Wamepiga ng'ombe. Lakini yuko hakimu mwingine wa Mungu ndio peke yake. Kama itashindikana kwa virushwa na nini na nini, tajua mbele.
Sasa hawawezi kufanya kazi kwa sababu wanafanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Waziri, mimi ni kuombe kama mbunge, kituo hichi kinahudumia kata nyingi na ndio kituo cha wilaya. Wako askari wachache wanachafua jeshi la polisi, wako kwenye kituo hichi cha hapa Takara.
Pamoja na katika majukumu makubwa na msingi ambayo tumepewa na maelekezo ya kiongozi wetu ni kuhakikisha kwamba tunakabiliana na kero za wananchi. Mama hataki kuona kero yoyote kwa wananchi wake. Kwa mkuu wa wilaya mpya, OCD mpya, RPC mpya, lazima msimamie mifumo yenu ya usimamizi wa sheria, kwa maana askari ambao mnaongoza. Kama kuna askari niambiwa msomo analalamika kwamba askari, ndio wajibu wenu kutoa mapendekezo askari hawa waweze kuondolewa. Kama kuna askari ambao wanafanya shughuli zao kinyume na maadili, basi ni wajibu wenu kuwabaini na kuchukua hatua za kufanya marekebisho. Lakini kwa zile kesi ambazo nimezungumza na hatua zake hazijulikani zimefikia wapi za kihalifu, nataka niwahakikishie kwamba tunazichukua, mimi binafsi nazichukua na nitaifuatilia moja baada ya moja mpaka tujiridhishe kila kesi imeshughulikiwa kwa mujibu wa sheria na hatua thabiti zinachukuliwa. Kwa hiyo msio na shaka.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.